Kwenye elimu nasisitiza jambo moja. Huku ndugu zangu, kuna watoto wanaozaliwa wakiwa na ulemavu kama maeneo mengine. Watoto hawa wanaozaliwa wakiwa na ulemavu, baadhi ya familia huwa wanawaficha, wanataka wasionekane, wakiamini labda ni laana au changamoto nyingine. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Tanzania na duniani kote watoto kama hao wanazaliwa. Watoto hao wanahitaji mapenzi kama watoto wengine wowote. Na ndugu zangu, wapo watu wanatafuta hata mtoto wa namna hiyo wanamkosa. Wanahangaika asubuhi, mchana, jioni wapate mtoto, wanakosa. Sisi tukipata mtoto mwenye ulemavu tunamficha, tunamnyima fursa ya elimu, kumpeleka hospitali shida, kila kitu tunamfanya kama sio mtoto kama wengine, tunamtenga. Ni lazima tujue kwamba mtoto mwenye ulemavu ni binadamu mwenye stahiki na stahili za kutendewa sawa na watoto wengine. Apelekwe kusoma, akipata changamoto apelekwe kutibiwa, akienda mbele akamaliza masomo yake ya msingi na sekondari, wapelekeni kwenye ufundi na elimu ya juu. Ngoja niwaambie, takwimu zinaonyesha mtoto mwenye ulemavu akipelekwa shule, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji kingine kikubwa cha kukava ulemavu wake.